Kuwashukuru wanahabari kwa kufika. Nishukuru TFF kwa kutupa nafasi tulivyoomba mkusita. Kaka Clifford nashukuru sana. Nishukuru pia kampuni ya Parimatch ambao tumeanza nao mazungumzo muda mrefu kidogo, lakini kubwa kwa kutuamini na kutuvumilia. Nakumbuka naenda kucheza playoff tayari contract imeshakolea, lakini walikubali kuhold mpaka tumalize playoff kwa kuwa walikuwa na imani kwamba tunabakia ligi kuu. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kuamua kuja kutunga mkono. Uendeshaji wa vilabu na changamoto nyingi, hasa gharama. Unapopata wadhamini au wadau kwenye mpira inakuwa ni fursa muhimu ya kuendeleza mpira wetu. Ligi yetu tunacheza eneo kubwa la nchi na gharama za uendeshaji wa vilabu ni kubwa mno, lakini unapopata wadhamini au wadau ambao wanakuunga mkono wanarahisisha uendeshaji wa vilabu na ushiriki wa mashindano mbalimbali, na unakuwa una tija kwa maana kwamba wanaongeza thamani ya mpira wetu. Kwa hiyo niwashukuru sana Parimatch kwa uamuzi huo, lakini pia nitoe nafasi kwa wadhamini wengine na wadau wengine wasite kuingia kwenye mpira, wadhamini vilabu mbalimbali. Ameongea hapa Parimatch daraja la kwanza na michezo mingine, itasaidia sana kuboresha mpira ambao tumekuwa tukihudumia kwa muda mrefu. Lakini kubwa, na sisi tunawaahidi kwamba kwa msimu huu wa 2020-2021 tutafanya kazi na nyinyi vizuri, tutakuwa balozi wazuri wa Parimatch. Kwa hiyo karibuni sana Mbeya, karibuni kwenye mpira. Asante sana.
Nashukuru sana. Sana sana sana. Habari za asubuhi mabibi na mabwana. Ni matumaini yangu wote ni wazima wa afya. Kwa majina naitwa Tumaini Patrick Maligana, ni mkurugenzi wa uendeshaji na utawala wa kampuni ya Parimatch Tanzania. Nipende kuchukua fursa hii kuwakaribisha katika hafla yetu fupi ya kuitambulisha udhamini wetu katika klabu ya Mbeya City ambayo inashiriki ligi kuu Tanzania bara. Kwanza nichukue fursa hii kuwapongeza Mbeya City, uongozi wote pamoja na wachezaji wote kwa ujumla kwa kuendelea kushiriki ligi kuu Tanzania bara. Hongereni sana. Tunapenda kuitambua kwamba Mbeya City ni klabu moja ya klabu kubwa sana Tanzania, hususan ukiangalia idadi ya mashabiki lakini pia ushawishi katika soka. Hilo ni swala ambalo halipingiki. Sisi kama Parimatch, moja ya majukumu yetu kubwa ni kuhakikisha michezo inakuwa kuanzia ngazi ya chini kabisa hadi ngazi ya kimataifa. Lakini hapo hapo tunaendelea na michakato mbalimbali ya kuunga mikono vilabu vingine kutoka ligi kuu, ligi daraja ya kwanza na hata vilabu chipukizi. Juhudi zote hizi tunazozifanya ni juhudi za kuunga mkono kazi nzuri inayofanywa na TFF pamoja na bodi ya ligi. Hii yote ni kuhakikisha ligi za Tanzania zinakuwa na tunaenda katika viwango vya kimataifa. Hivyo basi, leo hii kwa kuanzia tumeamua kuunga mkono klabu ya Mbeya City. Lengo kuu, wapenzi wote wa soka waendelee kupata burudani stahiki. Kwa kumalizia, nipende kuzungumzia faida ambazo klabu au kampuni ya Parimatch inaweza ikapata katika kipindi chote cha ushirikiano wetu. Kwanza kabisa nilizungumzia Parimatch kama ni brand ambayo iko duniani, ina operate zaidi ya nchi 15. Tunavyozungumza kuna uwezekano mkubwa sana Parimatch ikaweza kuingia katika udhamini wa vilabu vikubwa duniani ikiwemo ligi kuu ya Uingereza. Kwa Tanzania tukiwa na Mbeya City, EPL tukawa tuna timu nyingine, moja kwa moja ni mileage kubwa sana kwenye timu ya Mbeya City. Lakini hatuishii tu kwenye mkataba wetu na Mbeya City. Parimatch tumeangazia pia kuangalia mashabiki. Lengo kuu la muunganisho wetu na Mbeya City ni kuangalia wale mashabiki ambao ndo wanaiunda timu.
Nini tutakifanya kwa wale mashabiki? Kwanza kabisa kwa kuunganisha product zetu ambazo ni za kubashiri na mchezo wa soka, sisi moja kwa moja tutakuwa bega kwa bega na mashabiki katika kuwapatia promotion mbalimbali katika mechi zitakazokuwa zinachezwa, lakini pia tutakuwa mstari wa mbele kutoa elimu. Hili ndio swala kubwa sana. Tutatoa elimu ya nini maana ya kubashiri na kitu kinaitwa responsible gaming, namna ya kubashiri bila kuathiri kipato chako, namna ya kutokufanya kubashiri kuwa kama ajira, namna ya kubeti kistaarabu ukifurahia mchezo wa soka. Na kwetu sisi itakuwa ni moja ya namna ya kuweza kurudisha kwa jamii kwa namna ya elimu, lakini pia kuweza kuelewesha zaidi Watanzania nini maana ya kubashiri. Hivyo basi, namna gani tunaweza tukafanya hivi vitu vyote nilivyovitaja? Parimatch tumejipanga kikamilifu kabisa kuweza kuwapatia mashabiki wa soka, sio tu wale wa Mbeya City au wateja wa Parimatch tu, lakini wote kwa ujumla. Tutakuwa tunatoa taarifa zetu katika tovuti za Mbeya City, tutakuwa tunatoa taarifa zetu katika platform mbalimbali za social media, bila kusahau taarifa za michezo, lakini pia bonus mbalimbali ambazo zitakuwa moja kwa moja zikiwalenga mashabiki wa soka na wateja wa michezo ya kubahatisha, especially wateja wetu kama Parimatch. Okay. Nikizungumzia swala la thamani ya mkataba nitazungumzia katika pande mbili. Pande ya kwanza ni thamani ya moja kwa moja kwa klabu ya Mbeya City. Mkataba huu kwa klabu ya Mbeya City una thamani ya takribani milioni 270. Takribani milioni 270. Lakini nikizungumzia thamani nzima ya mkataba inazidi hiyo kwa sababu moja. Tunayo program maalum ya kufanya Mbeya City inakuwa sambamba na Parimatch. Hivyo basi tutakuwa tuna program ya promotion ambayo itakuwa inasimamiwa na Parimatch kama kampuni, na yenyewe ina thamani yake ambayo si chini ya shilingi 200. Kwa hiyo nikizungumzia mkataba mzima kwa ujumla, mnaweza mkaelewa ni kiasi gani kina jitoto sum. Kwa hiyo tukizungumzia milioni 270 jumlisha milioni 100 za Parimatch na zaidi, ni mkataba ambao unaweza ukagharimu takriban zaidi ya milioni 400.
Asante Tumaini.